Ina maana unataka tununue tena vitu vingine wakati tayari tumeshabeba mchele? Mimi nadhani mchele na sukari vinatosha kabisa mwanangu. Hakuna haja ya kuweza kuingia gharama kubwa. Tukimgaia kila mtu hata kilo mbili mbili wale walioko karibu na sisi, hakuna shida, ni zawadi tosha. Labda hata tungeweza kwenda mikono mitupu, lakini tumeweza kuwafikiria, na nakushukuru Mungu kwa wewe kuweza kukufanikisha ukaweza kupata nguvu ya kuja na mimi kijijini. Nilidhani huyo mwanamke anayekaa hapo nyumbani labda angehitaji vitu vya kutumia matumizi, na sisi pia tunaenda. Mama, mikate itatusaidia, tutaweza kunywa chai asubuhi katika hiyo siku tutakayokuwepo hapo, lakini pia tutakuwa na chakula mchana. Hatuwezi kwenda na kuweza kumsababishia mwanamke wa watu kuanza kuhangaika. Kule ni nyumbani kwetu, na isitoshe yeye ni kama mlinzi wetu kule. Kama mambo yatakuwa vizuri, maana yake inabidi tuwe tunamwangalia. Ni kweli mwanangu, lakini kutokana na yeye kuweza kukaa pale nyumbani, niliweza kumruhusu akaweza kutumia kile chakula ambacho tulikuwa tumekihifadhi sisi kwa ajili ya matumizi yetu, kwa sababu niliona sio haki atoke akanunue labda mahindi au marage wakati pale nyumbani yako mahindi na marage. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kama asante kwangu kwa kuweza kukubali akakaa pale nyumbani, na ni mwanamke mrembo tu, naamini kabisa atakuwa anaisafisha vizuri nyumba yangu. Kwa kweli mama, mimi natamani nipate pesa nyingi, niweze kubadilisha maisha pale nyumbani, niweze kujenga nyumba nzuri. Jamani, tukiwa tunashuka tuweze kuja sehemu ambayo ni nzuri, tubadilishe na zile fanicha kule ndani ni za zamani. Mama, yaani nikipata pesa katika miradi yangu hii, hatua ya pili itakayofuata ni kuweza kubadilisha nyumbani kwetu kijijini, angalau na sisi tuweze kuwa na nyumba nzuri. Hata kama tutamwacha huku akawa anakaa, tunaweza tukajenga hata nyumba nyingine ya pembeni yake. Kama tutakuwa tunakuja kijijini kuja kukaa, basi anaweza kukaa katika hiyo nyumba nyingine ya pembeni. Ni kweli mwanangu, hicho unachokifikiria. Lile ni chimbuko letu, ni nyumbani kwetu. Tutakuwa tunakuja huku hata kama ni mara moja kwa mwaka, lakini tutakuwa tunakuja. Hatuwezi kupaacha nyumbani kwetu. Kesho na kesho kutwa huko mjini mambo yakienda mrama, angalau tutakuwepo na nyumbani kwetu.
Ah, ndugu yangu, yaani kuvaa kote huko, mimi nikajua unavaa jokofu ama unavaa kitanda kizima sasa, kumbe unavaa sweta. Lakini wewe una muda wa kupoteza, au ndo hiyo safari na kuyeyusha inakufanya unaweuka akili? Kwa sababu safari yenyewe bado watu ndo kwanza wameenda kijijini mpaka waweze kurudi mjini, halafu ndipo mwanze kupanga safari. Lakini mwenzangu, wewe ni kama mtu uliyechanganyikiwa. Hebu angalia tulivyochelewa dukani.
Yaani wewe mdogo wangu kwa kulalamika, hata mama wa kambo ana nafuu. Mdogo wangu wewe, usingekuwa sio mdogo wangu wa kuzaliwa nawe, ningesema mdogo unanongwa. Lakini nawezaje kumsema mdogo wangu? Sasa niende dukani, yani nimekaa nimefubaa, mimi nauza nguo. Huyo mtu mwenyewe anayekuja kununua akiniangalia mimi anashangaa, huyu mtu mwenyewe vipi, mbona kapauka namna hii? Hizo nguo kweli anauza au hizo nguo kweli kaziweka kama marejesho? Maegesho tu, watu waje waone waende. Unajua mimi mwenyewe ndo mdoli wenyewe.
Haya mdoli, kwa sababu umechelewa sana katika kujiandaa, basi itakubidi uende ukabebe kiporo. Leo hatununui chakula kutia hasara tu, tutabeba kiporo cha ubwabwa na marage na mboga zile, na tutanunua parachichi ama ndizi mbivu tuweze kula na hicho kiporo. Leo unaleta usistadue, tunaenda kununua chips kavu, sijui mishikaki, sijui pilipili, hakuna. Hapo unaweza ukaenda kutafuta pilipili, lakini vitu vingine vyote tunavibeba kutoka nyumbani. Lazima bajeti ziwe madhubuti bwana, si unataka kwenda nje?
Aya, mtu mweka pesa hesabu ya hazina. Ngoja mimi nikapashe uporo, nikuwekee wa kwako na mimi nibebe wa kwangu. Maanake naona safari hii lazima tutoke vitambi ndindindi kwa ajili ya uporo. Tutakimbilia wapi sasa? Mweka pesa ndo kashasema. Leo ni kula uporo. Na sijui kwa nini hata mlipika mawali mengi. Jamani, mimi siku hizi viporo navichukia. Mjini huku kuna mambo mengi. Yaani unapitana na masotojo kweli unaenda kula kiporo cha ubwabwa.
Unataka kujidai hupendi kiporo wakati mtu mwenyewe ulikuwa unaamka asubuhi tukibakishia kiporo ili uweze kunywa chai kabla ya wenzio. Hebu nenda kapashe kiporo bwana. Mimi nakusubiria hapa kwa sababu wewe ndio umepoteza muda. Nenda kakipashe hicho kiporo.
Unitegee cha kwangu mimi nibebe na cha kwako wewe ubebe. Na ule nakwambia kuna hata senti 5 inayotoka. Tena mimi ndo nimeachiwa nihifadhi pesa. Hata senti 5 inayotoka. Yaani hapa ni nauli tu ya kwenda, kipupu cha kurudi. Kitu kingine, maji labda tununue yale maji makubwa tubebe kabisa nyumbani.
Ah, mbona kaa kichaa kapewa rungu jamani? Hata tu soda soda jamani, tumate tuwe tutamu hakuna. Ukanipige mimi maji jamani, lakini kaba. Najua rafiki yangu Kibiriti Ngoma unajiuliza sana baada ya Melinda kuolewa wewe itakuwaje? Najua una maswali mengi katika kichwa chako. Na pia natambua kwamba unataka kuanza safari ya maisha yako ukapate kupanga wewe mwenyewe. Lakini mimi nitajisikia vibaya sana ikiwa wewe ndio ukawa unahangaika peke yako. Nataka niweze kukusaidia. Lakini sio kukusaidia tu, kutokana na urafiki na vile ambavyo mimi umeniwezesha mimi kuweza kupata, kwa sababu hata mchumba anayenioa kama sio wewe nisingekutana naye. Melinda, hebu niweke wazi. Unajua tokea uniambie hiyo story nimekuwa na wasiwasi. Ni kitu gani unachokipanga? Au Bina amekwambia kwamba anataka kunifukuza kazi jamani? Yaani ndo kwanza nimeweka miguu yangu miwili katika kazi, alafu ndo kazi ije iishe. Yaani ni kama vile unazunguka, hutaki kuniambia kitu kinachoeleweka. Sio kwamba eti mimi nitashindwa kujisimamia. Mimi nitaweza kujisimamia. Ninachotaka tu niweze kuwa na hii kazi, niweze kusapoti nyumbani kwetu kidogo kidogo. Kibiriti Ngoma, mbona hata mimi sijaonyesha kuweza kukutia pressure? Ama sitaki kabisa wewe uweze kuchanganyikiwa. Ninachotaka ni wewe kuniahidi kwamba hautomwambia mtu mwingine yoyote. Swala hili litaishia kati yangu mimi na wewe. Na kuahidi Melinda, ni nini hicho unachotaka kusema? Sema bwana, mimi napata kihoro. Yaani hapa huwezi kuamini hata utumbo wenyewe unacheza. Hiyo juisi niliyokunywa nasikia kama ni maji yanarukaruka tumboni. Hebu wacha uoga. Unakumbuka wakati nilikwambia kwamba ninarudi, kuna kitu naenda kukiangalia? Na nikachukua kadi zangu ndani, nikaenda nikachukua kama muda wa masaa 2 bila kurudi. Unakumbuka hiyo siku? Naikumbuka. Si ile siku hadi mimi nikakuuliza mbona umekawia sana huko? Kuna usalama? Ukasema kuna usalama. Ewa, hiyo siku kiukweli nilifikiria sana na nikaona sina namna nyingine ya kuweza kukulipa fadhila. Nikafikiria ni kitu gani ambacho naweza kukupatia kutokana na vile ambavyo mimi umenipatia. Kiukweli upendo wako, namna ambavyo unavyonijali kama ndugu yako, nikaona wewe tena sio rafiki. Tumevuka katika ngazi za urafiki. Wewe kwangu ni zaidi ya ndugu. Nikanunua nyumba ambayo hiyo nyumba nimeweka kwa majina yetu mimi na wewe. Hiyo ni nyumba yetu mimi na wewe. Melinda, umenunua nyumba? Ulinunua nyumba bila kuniambia? Ni ile pesa ambayo ulipatiwa au ulitoa wapi pesa yote hiyo? Au Bina alikupatia pesa? Nilikuwa na pesa, lakini pia unakumbuka kwamba mshahara wangu mimi ni mkubwa, lakini pia nimeongezea na mkopo mwingine wa benki. Mimi nakopesheka pesa nyingi sana kutokana na mshahara ninaopata. Kwa hiyo nilifanya hivyo baada ya kujua kwamba mimi naolewa na sitaki kabisa wewe uende ukapange na kutangatanga. Sio nyumba kubwa, ni nyumba ndogo, vyumba viwili, sebule, choo na jiko, lakini angalau ni kwetu. Wewe utakuwa pale kwa amani na utafanya kazi zako vizuri. Leo na kesho, hata kama mimi sina kazi, bado utakuwa una uwezo wa kuweza kutafuta tu chakula chako cha kula. Asante rafiki yangu, sijui hata nisemeje. Yaani tuna nyumba mjini jamani, hii inafurahisha eh? Kibiriti Ngoma yule aliyetoka ku kijijini kwao ambapo wanamdharau, leo ana nyumba mjini. Jamani, hata kama kingekuwa ni nusu chumba, tayari tuna kisehemu mjini.
Wewe ndo uliamua kutoka hapa na kwenda kupeleka taarifa polisi bila hata kufanya uchunguzi, ukafanya sisi tukawa tunasumbuliwa hapa na investigation ambazo zina maana yote. Kwani wewe nikuulize, ulikuwa na shida gani? Ulikuwa na shida gani na Dr. Grace? Kwa sababu namna ambavyo ili swala ulivyolishikilia Njuga ni kana kwamba kuna kitu ambacho ulikuwa unataka kitokee. Wewe unajua Dr. Grace yuko wapi, alafu tena ukaenda ukamsumbua mpaka na yule mgonjwa. Kweli jamani?
Nisamehe sana Dr. Drake, najua umekasirika kwa sababu sikukushirikisha.
Lakini niliona swala hili linaweza likatuletea shida sisi hapa ofisini, na mimi siwezi kuvumilia mpaka shida iweze kutokea. Nadhani wewe ulikuwa uone kama hili ni tatizo. Sijui, mimi tu nilikuwa namuhisi Grace hakuwa vizuri, kuna vitu ambavyo alivyokuwa anavificha hasa katika hiki kipindi cha mwisho. Ndio maana mimi nilikuwa nataka kama kuna chochote ambacho anakijua basi akiseme.
Kwa hiyo wewe umeacha shughuli zako ambazo unatakiwa usimame nazo uweze kuwahudumia wagonjwa vizuri. Umewekeza muda wako katika kwenda kumchunguza Grace, wakati hiyo ni kazi ya jeshi la upelelezi, linaweza kufanya hayo yote. Wewe unafanya kazi zako saa ngapi? Unajua unaanza kutia mashaka kabisa na wewe Dativa. Hebu niambie, lengo lako katika hiyo hospitali ni nini? Maanake unaonekana kabisa una lengo la kuiangusha hiyo hospitali ambayo inakupatia pesa wewe ya kuweza kujikimu,
Hapana daktari, utakuwa umenielewa vibaya. Mimi lengo langu ni kuweza kuwasaidia jeshi la polisi ili kuweza kumpata tu Grace, na wakishampata Grace, kama kuna kitu chochote ambacho ni cha tofauti, basi wakae waongee naye. Lakini pia nilisikitika pale niliposikia ndugu wa Grace waliuawa na ule mgonjwa ambaye alipataga ajali na kufa katika hii hospitali yetu. Jamani, hii story ni kama imekaa kushangaza. Sasa nilikuwa najaribu tu kuweza kusaidia, lakini sina lengo la kuangusha hospitali. Hapo umeniacha kidogo, umeniweka niwe na ubongo wa kukinzana.
kwa sababu ubongo wako wewe ni ubongo mdogo na ni ngumu sana kuweza kunielewa. Sasa ninataka nifanye ukaguzi katika kazi zako. Ni hiyo unafanya kazi saa ngapi? Huwa unahudumia wagonjwa wangapi? Lakini pia huwa unaingia kazini saa ngapi? Na majukumu yako ni yapi hapa kazini? Kwa sababu naona huna kazi mpaka umeamua kunipa vyeo vya upelelezi.
Lakini mama, nilifikiria kwamba ungeweza kunipatia nafasi baada ya mimi kuoa, kwa sababu nimesha kuwa mtu mzima na ninaianza familia yangu, ili tuweze kutafuta sehemu ambayo mimi na mke wangu tutaweza kukaa, ili niweze kukuacha hapa, labda nikutafutie mtu ambaye unaweza kukaa naye hapa nyumbani na mkasaidiana, ama akakusaidia hapa nyumbani, wakati mimi nikiwa huko nimeenda kuanza safari ya maisha yetu mimi na mke wangu.
Bina, siku zote hapa nyumbani tumekuwa tunaishi mimi na wewe. Wewe ni kijana wangu na hii nyumba ni kubwa. Eti hauwezi kwenda huko ukaenda kunitafutia mfanyakazi alafu wewe ukaenda kuishi sehemu nyingine. Huo ni uchezefu wa pesa. Hapa ni nyumbani kwako na mke wako utakapomuoa hapa patakuwa nyumbani kwenu. Mnataka mnikimbie mimi? Yaani watoto wangu washindwe kuniangalia, nije nisaidiwe na mtu baki?
Nilidhani mama yangu natamani kuweza kumwona kijana wako akiwa anajitegemea, lakini sio kwamba eti namwachia mtu mwingine aje akutizame wewe. Hapana mama yangu, mimi nitakuwa na kuangalia na ninakuja hapa nyumbani mara kwa mara. Nilichokuwa nataka tu ni wewe kuweza kupata uhuru wako binafsi kama ambavyo ulivyozoea kuishi katika nyumba yako, na mimi kuweza kumpatia mke wangu sehemu ambayo atakaa na yeye aweze kupata uhuru wake binafsi.
Bina, kijana wangu, hivi vitu nilivitafuta kwa sababu yako. Hebu niangalie mimi mama yako. Tayari umri na nyakati zimekwisha kwenda. Nategemea wewe na mke wako mje mwendeleze hivi vitu ambavyo mimi nimevitafuta. Hakuna mahali pengine mnapoenda. Huo uhuru mnaoutaka wote mtaupata hapa nyumbani, lakini tutakaa pamoja kama familia na kuweza kuitengeneza familia yetu. Nadhani tumeelewana na hatutorudia katika hilo kuweza kulizungumzia. Ila Ana, unatafuta nguo za gharama wakati pesa hatuna bwana. Kadi yenyewe tumepewa bila hata kutoa mchango. Ana, alafu nihakikishie tukienda kwenye hiyo harusi ya watu utoenda kuharibu mambo. Manake Ana, siku hizi yani kichwa chako kimekaa kama kimelipuka. Samahani kwa kukwambia hayo maneno, lakini nakuonya mapema kabisa usije ukanitafutia matatizo wakati mimi kutatua changamoto ya mimi pamoja na Melinda imenichukua muda mrefu na nimejiona kama mtengwa kule ofisini. Hata kama sina pesa ndo niende nimevaa vibaya jamani? Yaani nikaonyesha umaskini wangu mbele za watu? Ni lazima niende nimependeza, nimevaa wigi zuri la kuvutia. Yaani unataka kabisa wakaonyeshe mimi kama mfano kwamba baada ya kunifukuza kazi sikuwa na kitu kingine cha kuweza kufanya, nimeparara. Hapana, na usiwaze Kuhusiana na mimi kwenda kufanya vitu vya ovyo kwenye harusi, hapana, nataka tu nikashuhudie. Na mimi nimeshakubali yaishe. Mwendo nimeumaliza. Haya ndo maisha yangu. Sasa kama haya ndo maisha yako, mbona unataka kuvaa vitu ambavyo pesa yake hauna? Yaani unataka kuingia gharama katika harusi ambayo sio ya kwako? Ana, mimi najua kabisa ulikuwa unampenda Bina. Hilo halifichiki. Lakini ni kwamba mambo yalienda kombo na hakukupenda wewe kama ambavyo hakumpenda Kibiriti Ngoma. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna haja ya kuanza kuhangaikia harusi ya watu. Ni kuvaa tu kama wageni waalikwa, ili mradi tu uwe nadhifu, nguo yako imepigwa pasi vizuri na kiatu chako ambacho sio cha gharama sana, lakini hata cha mtumba. Mimi nadhani kila mtu apambane na hali yake, tusipangiane katika kuvaa. Mimi nimeshazoea jamani, ni kuvunja makabati kwa kuyafumua na kuyapasua. Nikienda kwenye harusi, lazima mimi niwe kama mtu ambaye naangaliwa kwa jicho la mfano. Yaani kila mtu anatoa masimulizi ya msichana mrembo aliyekutana naye akiwa amevalia viwalo vya gharama na amependeza pia. Pesa nitaitoa wapi nitajua mwenyewe. Lakini wewe hata lisikuumize kichwa, ili mradi nipendeze. Watesi waanguke na wadidimie. Hapo kwenye watesi kuanguka, angalia usije ukaanguka mwenyewe, maanake wewe ni mwenyewe ndo mtesi na hakuna mtu mwenye biashara na wewe. Wale tayari wameshajipata mwenzangu. Shauri yako. Nadhani sasa tunaweza kuongea na kuweza kuelewana. Nimesikia kwamba Mia anakuja tena huku kijijini. Anakuja sijui kuona nyumba yao, sijui anakuja kufanya nini, sijui ndo kumkabidhi vizuri yule mwanamke aliyoko katika nyumba yao. Nilikuwa na ombi moja, niweze kuzungumza na Mia. Kama kuna kazi yoyote huko mjini, niweze kwenda naye. Kwa sababu kwa kweli maisha hapa kijijini, huyu mtoto tutampa nini? Wewe unaona mwenyewe huna kazi. Ali, hii ni nafasi ya kipekee ambayo nimepata.
Kwa sasa sidhani kama unaweza kuondoka. Huyu mtoto ni mdogo sana, bado anakutegemea, na siwezi kukuruhusu wewe ukaondoka na mtoto wangu kwenda eti mjini. Huko mjini ana anafanya huyo Mia anafanya kitu gani? Unaenda kufanya nini? Eti yaani wewe unapanga tu kwenda mjini. Nilijua tu huku kuniita na kunibembeleza kwa mapenzi huku kuna kitu ambacho unachokitafuta. Unatakiwa ujue sasa hivi Madina, wewe ni mama wa mtu, lakini sio mama wa mtu tu, ni mke wa mtu. Unaishi kutokana na yale ambayo mume wako anayokupangia.
Kwa hiyo mwenyekiti, unataka kuniambia kwamba yani tukae na kuangaliana kama picha, alafu baadaye mtoto atakapokuwa mkubwa tutampeleka shule na nini? Si bora mimi nikapambane wakati nina nguvu? Mwenyekiti, basi wewe tafuta kazi. Wacha kutafuta vibarua vya hapa na pale na kuweza kuombaomba kama vile mtu ambaye asiyekuwa na kazi maalum. Maisha yetu yakoje hapa kijijini? Jamani, mimi nitajaribu kuweza kuongea na Mia. Kama unataka ama hutaki, hata kama utataka uweze kubaki na huyo mtoto, kama utaweza kumpatia maziwa ni sawa, lakini mimi niende mjini.
Wewe nadhani Madina hunijui vizuri. Nimesema hivi, hautoondoka hapa kwenda huko mjini, labda mpaka mtoto wangu aweze kufikisha miezi 6. Unaweza kuondoka na kwenda, kwa sababu ndicho kitu ambacho unachokitaka, lakini siwezi kukuruhusu wewe hapa ukanyanyuka na mtoto wangu, sijui mahali ambapo mnaenda. Huko mjini mimi niliwahi kufika. Huyo Mia anafanya kazi gani huko? Kama anaenda kuuza watu? Wewe, nimesema hakuna mahali unapoenda. Huyu ni mtoto wangu, ni lulu yangu, nitapambana naye hapa kijijini.
Tunafanyaje sasa? Mbona huongei kitu chochote? Nimeomba kuja kuongea na wewe kwa sababu hapa nimesikia kizimbani tunapandishwa Jumatatu kusomewa mashtaka yetu. Huyu jamaa alituchoma Na pesa zenyewe hata kutupatia hajatupatia. Yaani alituzunguka kama mpira. Kiukweli tumenasa katika tundu bovu. Yaani katika maisha yangu yote sikujua kama leo ningekuja kuishia jamani hapa gerezani. Jamani, na kuna baridi. Kuna watu wa ajabu. Wengine wamekalia kama vinyago. Tunafanyaje?
Unataka nifanye Kunchi? Mimi mwenyewe niko hapa, si tuko hapa sote. Matapeli wakubwa tuko hapa sote. Nilijua tu huu mchezo kuna siku utafika mwisho. Angalia sasa, mimi nifanye nini? Sina cha kufanya na wala sikujua kama jamaa angeweza kunizunguka kiasi hiki. Yaani pesa yenyewe kutupa mkononi hajatupa, lakini ameweza kutukamatisha kwa polisi. Kwa kweli, hichi ni kitu kibaya sana. Tena anatukamatisha kwa pesa ambazo tuliwahi kula huko zamani.
Yaani kama ningelijua yule jamaa wako alikuwa ni mpelelezi, nisingethubutu kabisa kuweza kujitumbukiza katika hili dili. Labda leo hii mimi ningekuwepo niko uhuru, na hata mmoja wetu angejua namna gani ya kuweza kumsaidia mwenzake. Hebu tuangalie, tuko hapa wote.
Tumeishia hapa wote, hamna hata mmoja mwenye idea ya namna gani ya kuweza kumsaidia mwenzake. Tumeishi hapa mjini kwa akili kwa miaka yote, kweli tunakuja kutiliwa nguvuni sasa hivi? Yaani mimi nimechoka kabisa, sielewi ni kitu gani ambacho niweze kukifanya.
Hakuna muda wa ningelijua wakati kitu tayari kimeshatokea. Wewe nenda tu kakae kule pumzike. Nikipata idea yoyote ama nikipata mtu yoyote ambaye yuko tayari kuweza kutusaidia, basi nitakuita. Nitatuma polisi aje atukutanishe tuweze kuongea. Lakini hapa ni mpaka hiyo Jumatatu tutakapopandishwa kizimbani na kusomewa mashtaka yetu. Sidhani kama tutafungwa, na hata kama tutafungwa, tutafungwa kidogo tu. Ni uvumilivu unatakiwa. Sawa mke wangu, sisi sote tuna makosa.